Mwaka jana nilizungumza hapa kwamba iwapo elimu tosha itatolewa basi ripoti hizi zitazidi, na kweli Mheshimiwa Waziri amethibitisha hivyo, nawapongeza sana kwa hilo. Sasa nachotaka kujua, hii idadi kubwa ambayo imeongezeka baada ya wananchi kuhamasika na kuweza kutoa ripoti, je, ni wangapi kati ya hao wameweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na wangapi kati ya hao wameweza kufikishwa au kutiwa hatiani na wakachukuliwa hatua zinazostahiki? Sio lazima mnijibu sasa hivi, lakini majibu nayataka. Lakini swali la pili, tunajua kabisa vitendo hivi vinafanywa miongoni mwa jamii tunazoishi, ni miongoni mwa wanaume tunaoishi nao, wakiwemo babu zetu, baba zetu, waume zetu, wajomba zetu na wengine wanaofanana na hao. Sasa kwa nini serikali haiji na mpango mbadala wa kutoa ruhusa kwenye jamii ili kuwatambua hawa watu ambao wanajulikana wana vitendo hivi kama ambavyo wanatambuliwa wabakaji, wizi, wavuta unga na wavuta bangi, ili jamii yetu sasa iweze kuwajua na wazazi pamoja na watoto wetu waweze kujitenga na watu hao? Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga kama ifuatavyo. Matukio haya ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa kiasi kikubwa yanafanywa na watu ambao wako karibu na familia na mara nyingi inakuwa ndani ya familia. Na sisi kama wizara tumeendelea kuelimisha jamii na tunawashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Polisi pamoja na idara ya mahakama, wamekuwa wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini matukio mengi yanashindwa kufika mbali kwa sababu ushirikiano umekuwa ni mdogo ndani ya familia kwenda kutoa ushahidi. Kwa hapa hatuna takwimu ambazo zinaonyesha matukio ni mangapi na kiasi gani yamehukumiwa, lakini kwa taarifa chache ambazo nazo ni matukio machache sana ambayo yanafika mwisho kwa sababu tu familia zimekuwa hazitoi ushirikiano kwa Jeshi la Polisi na idara ya mahakama ili matukio haya yaweze kufika mwisho. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii kutomalizana na haya matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto majumbani, na badala yake waruhusu mkondo wa sheria kuweze kufika mwisho. Kuhusiana na swala lake la pili, katika nchi ambazo zimeendelea kuna kitu inaitwa sexual offender register. Wale watu ambao wamehukumiwa kutokana na makosa haya ya ukatili wa kijinsia wanatambulika wapi wanakaa, wapi wanafanya kazi, na kihamia sehemu mpya watu wote wanaweza wanamfahamu. Kwa hiyo kwa sasa serikali hatuna utaratibu huo, lakini ni wazo ambalo tunaweza tukalipokea na kuweza kuliangalia jinsi gani ya kulifanyia kazi.